H_art the Band ina include Mordecai ambaye ndo lead singer.
Yeah. Kenches Muya. Yeah.
Na Wachira.
Wash.
Shira.
Gatama.
H_art the Band ilitoka wapi? Mbona mkachagua jina H_art the Band?
H_art the Band basically ilitoka kwa sanaa. Sanaa, yani sisi ni wasanii tunafanya aina zote za sanaa. Yani we do all kinds of art from the heart.
Mbona nyinyi mkaingia katika hii sanaa ya muziki?
Sisi ni mmojawapo wasanii ambao tuliingia kwa hii sanaa kubadilisha jamii kutokana na uandishi wetu wa muziki. Yeah.
Na kuna
Manake kile kitu ambacho tunaandika inatoka kule, yani the thing that maisha ambayo tunapitia daily, ule mtu tunakutana nayo kila siku, yani maisha ya nyumbani, maisha ya wananchi wa kawaida, na hao ndio sisi tuna represent kama H_art the Band.
Mbona mkaamua kujiunga pamoja ama kuja pamoja?
Wanasemanga tu yani ukiwa pamoja mko stronger. Alafu unajua si siku yenyewe tulikuwa tunaanza tu kwa tunaifanya ati ndio tupate tufanye tukuwa wanamuziki ati wakubwa ama nini. Si tulikuwa tu tunapatana. Oh, Kenneth Kenches alikuwa na gitaa, Mordecai hapo alikuwa anafanya poetry akiimba kidogo, mimi nilikuwa nafanya poetry. So ilikuwa tu ni njia ya kujitoa mtaani ndio at least tusijihusishe na vitu zenye ziko huko mtaani, drugs na crime na nini. So ilikuwa tu njia ya kutoka tu mtaani tutafute kitu kingine ya kufanya, na tukaona tukiifanya tukiwa watu watatu, mind zetu zikishikana tunakuwa more stronger.
Na ni Kenya peke yake mnaangazia sana, kwa sababu sijasikia pengine mkienda mahali pengine kama Tanzania, DR Congo, Uganda, ama mna plani gani sasa?
Rizo
Ulize, mbona ulizi?
Ah, tuelezeni mipango sasa.
Tueleze Wachira.
Si tumefanya shows Uganda, tumekuwa Uganda sometime last year. Alafu Tanzania tumeenda mara kama nne, tumekuwa Dar es Salaam, tumekuwa Arusha, tumekuwa Bagamoyo.
Bagamoyo.
Yani Tanzania yani kwanza ni pale yani kuna love sana, yani kila siku social media wanatusumbua, wanatuambia majamaa si mkuja tena sijui Dodoma, sijui Mwanza, tukaambia si tulikuwa huko juzi.
Mafans yani shabiki wanatupenda sana.
Na najua wanawasikiliza sasa hivi. Pengine mko na mpango wote wa kurejea huko ama?
Yeah. Yeah.
Kwanza hii mwaka tumepanga kabisa, yani tunataka ku stretch our borders kabisa. So kwanza tunawaka kabisa na tunafanya makolabo nje na watu wa Tanzania, wa Uganda. Tunatry pia kureach huko Rwanda, Burundi, DRC. Alafu pia tuone kama tutapiga mashows huko pia watu wajue Kenya ni kumoto.
Yeah.
Muziki yenye inakuja kutoka sasa kutoka Kenya. Moto, hata sijui wanangoja nini.
Moto sana.
Wasikize tu.
Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi changu bubobo ndakuyanza. Nikikutazama bobobo moyo wayoyoma, kipenzi changu bobobo ndakuyanza. Kweli toto si toto, ngereulia mtoto, nipe busu maswiti, nimekumisi, twende tumwone kasisi au disiko ofisi, turingie mafisi, Ndakuyanza.
Kwa nini? Twende wapi? Ama nani? Turingie nani? Mafisi timu.
Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi chongoro oh oh ndakuyanda.
Nikikutazama bobobo moyo wayoyoma, kipenzi cha ngoro bubo ndakuyanza.
Straight out of Kenya.